Habari za moja kwa moja. Kwanza ni muktasari wake. Zaidi ya watu 20 wauawa katika shambulio lililotokea kwenye basi nchini Nigeria. Na kombe la mataifa ya Afrika CAF yakanusha uvumi kwamba michuano hiyo inaweza kuhamishwa. Na watoto 14 wagongwa na lori nchini Nigeria. Na rais wa Marekani Joe Biden amuonya Putin huku kukiwa na hofu ya uvamizi wa Ukraine. Habari kamili. Zaidi ya watu 20 wauawa katika shambulio lililotokea kwenye basi nchini Nigeria. Takriban abiria 21 wakiwemo watoto wameuawa baada ya basi lao kuvamiwa na watu wenye silaha katika jimbo la Sokoto, kaskazini magharibi mwa Nigeria, polisi imeeleza. Walikuwa wakisafiri kutoka mji wa Sabon Birni hadi mji wa Isa karibu na mpaka wa Nigeria. Msemaji wa polisi Sanusi Abubakar aliliambia shirika la Ngosha TV kwamba wengi kadhaa wanapata matibabu hospitalini kutokana na majeraha ya moto. Baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa idadi ya waliouawa ni karibu watu 30. Mmoja wao waliohusika katika kuwasaidia majeruhi alieleza tukio hilo kuwa la kuogofya na kwamba wengi wa waathiriwa walishambuliwa na kiasi cha kutotambulika. Shambulio hilo lililotokea Jumatatu jioni, katika taarifa zimepatikana kuwa kuchelewa kutokana na huduma duni za mawasiliano katika eneo hilo. Baadhi ya ripoti zinasema washambuliaji waliochoma gari hilo kwa makusudi na kuwachoma watu waliokuwa ndani, huku akaunti nyingine ikionyesha moto huo uliwashwa kwenye basi hilo kutokana na milio ya risasi ya washambuliaji. Polisi wanasema wanachunguza mazingira ya shambulio hilo kuwachoma abiria wakiwa hai ndani ya gari lao na watu wenye silaha si jambo la kawaida katika eneo hilo. Ni mbinu ambayo kwa kawaida hutumika na kundi la wanamgambo la Boko Haram ambalo huendesha shughuli zake zaidi kaskazini mashariki mwa Nigeria. Wahadhiri wanne nchini Morocco washtakiwa kwa kesi ya ngono. Wahadhiri wanne wa vyuo vikuu nchini Morocco wamefikishwa mahakamani wakishtumiwa kwa kuwapa wanafunzi alama bora zaidi ili wafanye ngono. Wanashtakiwa kwa unyanyasaji wa kingono, ubaguzi wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Mhadhiri watano atafikishwa kotini Jumatano kwa tuhuma za unyanyasaji. Hivyo kashfa hiyo inayohusu chuo kikuu cha kwanza cha Hassan katika jiji la Settat ni kisa cha hivi karibuni katika mfululizo wa madai ya unyanyasaji wa kijinsia katika vyuo vikuu vya Morocco katika miaka ya hivi karibuni. Ingawa wengi hawajahudhuria kesi hiyo. Ni taarifa kutoka kule Morocco. Wahadhiri wanne Morocco washtakiwa kwa kesi ya ngono. Na kombe la mataifa Afrika CAF yakanusha uvumi kwamba michuano hiyo inaweza kuhamishwa. Shirikisho la soka barani Afrika CAF limekanusha uvumi kwamba kombe la mataifa ya Afrika AFCON mwezi ujao linaweza kuondolewa kutoka Kamerun kufuatia ugunduzi wa hivi majuzi wa aina mpya ya Omicron ya COVID-19. Aina hiyo mpya ya virusi vya corona imesababisha vikwazo vya usafiri kuanzia na baadhi ya nchi kwa mataifa kadhaa Afrika, huku Nigeria ambayo jirani na Kameruni ndiyo hivi punde zaidi kuongezwa kwenye orodha nyekundu ya Uingereza. Katika siku za hivi karibuni, baadhi ya mashirika ya vyombo vya habari yamependekeza tarehe za michuano hiyo wa timu 24 zinazoweza kubadili au hata eneo kuhamishwa na kupelekwa Qatar. Mkurugenzi wa mawasiliano wa CAF Alex Stew amesema sio shirikisho wala maafisa wakuu wa Kameruni ambao wamejadili matukio kama hayo. Hatuwezi kuendelea kutumia muda kushughulikia na uvumi.
Hatukupokea ujumbe au taarifa nyingine yoyote kutoka kwa viongozi wetu. Hakuna kitu kama hicho cha kubadilisha tarehe au nchi. Hatukujadili mambo kama hayo wakati wa mikutano yote iliyopita. Tuko kwenye tovuti tunafanya kazi. Michuano ya barani Afrika ambayo tayari yamecheleweshwa kwa sababu ya janga la corona yanatarajiwa kuanza Januari tarehe 9 huko Yaounde na kumalizika mnamo tarehe 6 Februari. Wafanyakazi wa CAF waliwasili Kameruni wiki hii kuandaa fainali za AFCON. Ujumbe rasmi kutoka CAF umetolewa na Katibu Mkuu Veroni Mosengo Omba amejiunga na nasi baada ya siku mbili, aliongeza. Chama cha vilabu vya Ulaya, chombo huru kinachowasilisha vilabu Ulaya, kimeeleza wasiwasi wake mkubwa kuhusu ustawi wa wachezaji kabla ya mashindano na kuongeza kuwa hali ya afya ya umma inaendelea kuzorota kwa njia ya kutisha. Nigeria. Watoto 14 wagongwa na lori nchini Nigeria. Wanafunzi wawili nchini Nigeria wamekufa katika ajali ya gari huku wengine 12 wakiwa wamejeruhiwa wakati lori lilipowavamia siku ya Jumanne, polisi walisema. Inasemekana kuwa lori hilo lilikuwa na shida ya breki na hivyo dereva akapoteza udhibiti wa gari hilo. Walioshuhudia tukio hilo waliambia Ngosha TV kwamba watoto hao walikuwa wakirejea kutoka shuleni na waligongwa katika wakivuka barabara. Tukio hilo lilitokea alasiri wakati ambao shule zilikuwa zimemaliza muda wake wa masomo. Taarifa zinaeleza kuwa dereva alijaribu kutoroka baada ya kuwagonga watoto hao, lakini alikimbizwa na kukamatwa. Tukio hilo lilizua ghasia katika eneo hilo huku wanafunzi wengine waliokasirishwa wakianza kuwashambulia madereva wengine na kuharibu magari. Kisa hicho kinajiri siku tatu baada ya watoto wanne kupatikana wakiwa wamefariki wakiwa wamefungiwa ndani ya gari katika sehemu nyingine ya jiji la Lagos. Marekani. Biden amuonya Putin huku kukiwa na hofu ya uvamizi wa Ukraine. Marekani inasema inajitayarisha na majibu makali kutokana na hofu ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine baada ya mazungumzo ya Rais Biden na Vladimir Putin kutoka video. Bwana Biden alionyesha wasiwasi mkubwa juu ya kuongezeka kwa wanajeshi wa Urusi na kutishia hatua kali za kiuchumi na zingine, Washington ilisema. Urusi yasema haitashambulia Ukraine. Bwana Putin alishutumiwa hivi kwa uchochezi na akakataa hakikisho dhidi ya upanuzi wa NATO na mashariki na kupelekwa kwa silaha za kukera karibu na Urusi. Walizungumza kwenye kuingia salama kwenye kiunga salama cha video kilichowekwa chini ya utawala zilizopita, lakini hazikuwahi kutumika hapo awali, shirika la habari la Urusi TASS lilisema. Picha za video za matukio ya ufunguzi zilionyesha salama za kirafiki kati ya viongozi wa Marekani na Urusi. Mazungumzo hayo yanaendelea nyuma ya milango iliyofungwa iliyochukua muda wa saa 2. Wakati Bwana Putin alifanya mazungumzo hayo kutoka katika makazi yake katika eneo la mapumziko la kusini la Sochi, kulingana na TASS. Hizo ni habari kuu katika matukio Afrika. Moja kwa moja tunakuletea hizi habari za pande zote za dunia hapa hapa Ngosha TV. Kila baada ya masaa mawili sisi tunakushushia kile kilichotokea katika pande zote za ulimwengu. Basi nakutakia siku njema na iliyo tulivu. Basi shukrani sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.